Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko pamoja nawe popote pale ulipo. Leo ninakujia na title ambayo inasema kwamba kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Ama unaweza ukasema tu, ama unaweza ukaandika maombi. Lakini moja kati ya swala ambalo nataka nijadili sana ni kwamba kwa nini tunaomba? Kwa nini kuna watu wanajibidisha sana katika kuomba, lakini matokeo yanakuwa ni machache zaidi ya maombi tunayoyaomba? Kuna mtu ambaye anaweza akawa na jibu la haraka haraka, ni kwa sababu Mungu labda hajapenda kujibu. Wazo lako ni nzuri na jibu lako ni nzuri, lakini lazima ufahamu hivi, Mungu mwenyewe pia amesema kupitia kinywa cha Yesu Kristo ya kwamba mtoto hawezi akaomba jiwe, ama hawezi akaomba mkate afu anapewa jiwe. Sasa leo nataka niongee kidogo kwa nini tunaomba, lakini pia kwa nini hata pamoja na katikati ya maombi hayo mengi bado tunabaki ni wanadamu wepesi. Mimi niseme kwamba sisi sio wa kwanza kuokoka, wala sisi sio wa kwanza kuanza kuomba. Walianza kuomba baba zetu, na ndio maisha ambayo waliyaishi siku zao zote za kuwepo chini ya hili jua. Na Biblia inasema kwamba sisi tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Maana ya msingi ni mwanzo, elimu ya mwanzo. Sasa tukiangalia mitume na manabii, manabii waliomba yakatokea matokeo chanya. Mitume wakaomba yakatokea matokeo chanya. Sisi tunaomba tunabaki tu wanadamu wa hovyo. Kwa nini? Moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia sana katika maisha ni uwezo wa kujiuliza kwa nini wakati jambo ama swala fulani linapotokea. Na kinachosababisha wanadamu wengi tubaki sehemu moja tumeduaa ni kwa sababu kila kinachotokea tunakiona ni cha kawaida. Yaani uombe usipoona chochote kawaida, uombe uone chochote kawaida. Lazima ujue kwa nini yakitokea na kwa nini kilitokea. Sasa naomba ufahamu hivi, maombi ni nini? Maombi ni kutaka msaada kwa mtu ama kwa Mungu ambaye unadhani kwamba anaweza akakusaidia mahali ambapo huwezi kujisaidia. Kwa maana nyingine, mahali ambapo unafahamu hapa natakiwa kufanya hivi, hufai kuomba. Kama mfano, unajua kwamba una njaa na dawa ya njaa ni kuingia jikoni na kupika chakula, afu unakaa unaomba. Huo ni wenda wazimu wengine. Unaona kinachokusumbua ni pengine hauna hela, na kama hauna hela, dawa ya kupata hela, fanya kazi. Kuna mtu hapa anza akasema hapana, Marekani kazi ni nyingi, Afrika kazi sio nyingi. Mimi niliishi Afrika, nilikata nyasi pale, nilifyatua tafari, nilijenga nyumba. Kwa hiyo ukiona hakuna pesa kwenye meza, hakuna chakula, lazima ujue njia pekee ya kuvipata hivyo kwa uhalali ni wewe ujibidiishe katika kazi zako za mikono. Biblia inasema hivi, Mungu atazibariki kazi za mikono, lakini pia anasema yeye ni Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo sio Mungu anayekupa utajiri moja kwa moja, lakini ni Mungu anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Ndio maana kuna vitu ambavyo unaweza ukaombea na vingine usije ukaombea. Utajiri, Mungu nipe utajiri, nipe mali nyingi.
Cha kuombea hapo labda pengine naweza nikakusikia ni akupe akili ya kutunza pesa. Kwa sababu watu hatukwami kwa kuzitafuta pesa. Watu tunakwama kwa kuzitunza ama kwa matumizi mabaya. Kwa hiyo ni vema ukaomba Mungu. Ni vema sana ukaomba Mungu. Labda pengine akusaidie uweze kutunza, uwe na akili ya kutunza. Sasa nataka leo nione mambo haya. Lazima tujiulize maswali haya. Kwa nani na kwa nini unaomba? Hii bado ni introduction, bado ni mwanzo, tunaweka msingi. Lazima ujiulize swali hili. Kwa nani na kwa nini unaomba? Watu wengi tunadhani kwamba unatakiwa uombe kwa sababu tu unatakiwa kuomba. No. Unatakiwa kuomba panapotakiwa uombe. Yaani ambapo unadhani naombea hapa ili nipite pale. Na kwa nani unaomba? Sisi kwa sababu tumeokoka, tunatakiwa tuombe. Biblia inasema kwamba kila mtu mtaua, kila mtu mtaua akuombe, amuombe Mungu wakati wowote unaopatikana. Na Yesu alipokuwa chini ya hili jua, Biblia inaambia kwamba maisha yake ilikuwa ni ya kufunga na kuomba. Nikiwa na maana hii, kuomba na kufunga kwa Mkristo sio ombi, ni must, ni lazima. Na bado kuna mahali ambapo Mungu anatuvumilia sana. Kuta siku 5, 6, 7, wiki, mwezi, hujui kufunga, hujui kuomba. Mungu anatuvumilia. Lakini itafika wakati hatutakuja tupige hatua nyingine ya ziada bila kufanya hizo hatua ambazo tunatakiwa kufanya. Jambo ambalo naomba ushike akilini ni kwamba kuomba kwa Mkristo sio ombi, ni lazima. Kufunga kwa Mkristo sio ombi, ni lazima. Akamwambia wanafunzi ya kwamba tena mfungapo na tena muombapo. Kwa unakuta ni kitu ambacho kilikuwa na ulazima ndani yake. Sasa basi, kwa nani na kwa nini unaomba? Fahamu kwamba sio wote wanaoomba wanaomba kwa Mungu. Ndio unakuta kuna vitu vingine havina hata utaratibu. Wewe jiulize ni nani kamwambia aombe na kwa nini anamwambia aombe. Wengi tunakwama kwa sababu tunaingia kwenye mifungo na kwenye maombi, hatujui nini na kwa nini tunaomba. Kwa sababu fulani amesema. Ni kweli kama group mnaweza mkaombea pamoja mkiwa na lengo, tunaombea hivi ili nini kitokee hapa mbele. Tatizo ni tunaomba bila kuwa na malengo. Tunaomba bila kufahamu kwa nini tunaomba. Lakini pia tunaomba ili tuonekane kwamba tunaombaga. Na unakuta kuna baadhi ya makanisa, sio neno geni sana kukuta wanasema sisi ndio kanisa tunaombaga sana. Sasa okay, mnaombaga sana, matokeo yako wapi? Hatutaki kuona mnaomba sana. Tunataka kuona matokeo yako wapi. Na yote lazima ujiulize, unaomba kwa nani na kwa nini? Je, unaomba ili ujioneshe? Ama je, unaomba ili kuna kitu unataka kijengeke? Some kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 18 na mstari wake wa 21. Nitaruka 26. Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. 26. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazunguka, labda anazungumza, au ana shughuli, au ana safari, au labda amelala, sharti amshwe. 28. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyokuwa desturi yao, hata damu zikawachuruzika. Naendelea. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Hii ni stori na kisa kizuri sana cha kujifunza. Hapa nabii wa Bwana Eliya Mtishbi pamoja na manabii wa Baali, kila watu wanataka waprove Mungu wao kwa matokeo. Unajua Mungu haoneshi tu kwa sababu unamuamini. Ndio maana si ajabu kukuta wamama wanaoitwa waombaji na wababa wanaoitwa waombaji kwa watu wepesi sana kwenye jamii. Ni kwa sababu watu hawamwogopi Mungu kwa sababu unamuomba. Watu wanamwogopa Mungu kwa kile Mungu anachokitoa baadaye. Sasa manabii wa Baali inafika mahali wanaomba. Eliya anawaambia, nyie mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Ikiwa Baali ni Mungu mfuateni, lakini ikiwa kwamba kuna Mungu mwingine ambaye nyie mnamjua, basi mfuateni huyu wa kwangu. Jamaa wanakaa kimya. Eliya anawaambia, basi hapa shughuli ni moja, naomba watu waweze sasa kupewa ng'ombe, mumtengeneze, na baada ya kumtengeneza kila watu waombe kwa Mungu wao. Nataka nikuoneshe kwa nani na kwa nini unaomba. Hawa jamaa wanaomba ndio, na kwa kanuni ya Biblia ndio wamepatia, kwa sababu tunatakiwa kuomba, ila swali tunaomba kwa nani? Hasa Biblia inasema kwamba wakaomba kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, hakuna kitu. Wakaanza kurukaruka, hakuna kitu. Wakaanza kujichana chana na vinyembe na nini, hakuna kitu. Wakaanza kushandarize riababa washaka, wanaomba kwa Mungu wao, hakuna kitu. Swali ni wanaomba kwa nani? Na sisi ifike mahali tujiulize, we pray a lot, we fast a lot, lakini hamna kitu. Kwa nini? Something must be wrong somewhere. Tunaomba sana na tunajidai ni kanisa la kwanza kuomba. Sawa, shetani hatishiki kuona tunaomba. Where is your result? Matokeo yako wapi? Matokeo ya wewe kuomba ni nini? Na kuna mpaka wengine wanaomba bado wanalishwa nyama kwenye usingizi. Kuna wengine bado wanaomba lakini wanazini kwenye usingizi, na bado wewe unaomba. Swali ni unaomba kwa nani na kwa nini unaomba? Unajua kuna watu ambao wanaomba ila hawana hata sababu yoyote ya kuomba. Unapoomba, ndio maana kuna kitu kinaitwa prayer points. Inabidi uende uombe nini? Yesu kila wakati alipokwenda kuomba, alipotaka kuperform deliverance, alienda kuomba ili ajijaze nguvu kwenye kitendo hicho. Alipotaka kuona vitu, alipotaka nguvu ya kuokolewa katika msalaba, alipotaka msaada wa kufufuka, aliomba. Yaani alikuwa anaombea kile ambacho anataka kukabiliana nacho. Sisi leo mfano nataka kutoka kwenye kifungo cha kujichua, nakaa naombea Mungu nisaidie. Akusaidie nini? Mungu anataka utamke kinachokusumbua. Ndio maana nakuuliza unaomba nini na kwa nani? Unaomba nini na kwa nani?
Manabii wakaomba, alafu hao wanaitwa manabii wa Baali. Wanaomba hamna kitu, kwa sababu wanaomba kwa Mungu ambaye siye. Biblia inasema kwamba hata jioni ikafika hapakuwa kitu, kwa sababu wanaomba kwa Mungu ambaye siye. Sasa kwa kuonesha mwanzo huo, lazima uwe ni mwanadamu ambaye utakuwa unajiuliza, yes you pray but to who? Ndio unaomba, lakini kwa nani? Angalia baba zetu wengi walivyoomba kwa Mungu, nini kilichotokea? Angalia wewe unaomba kwa nani, nini kinatokea? Leo nataka nizungumzie pointi 5 ambazo ninahisi sitakokota sana, nitakwenda tu nazitajataja na kutoa mifano miwili mitatu. Sababu ya kwanza ambayo inaweza ikatufanya tuombe ni kutaka Mungu na msaada wake na wokovu wake. Yaani unajua wokovu, hata kama umesema unamwamini Yesu, haulindwi kwa maneno hayo tu. Unaposema unaokoka, unamwamini Bwana Yesu, unahitaji maombi ya kukufanya ukae kwenye huo wokovu. Usione watu wengi walilia kwa machozi, wakaokoka kwa uchungu mwingi, lakini wakashindwa kuutunza wokovu. Ni kwa sababu hawakutaka kukaa kwenye zile kanuni za mtu ambaye anataka kuokoka kwa kweli. Wokovu ulindwa na maombi, na sio maombi ya kuombea mali, wachumba na kadhalika. Ni maombi ya wewe kutaka Mungu akuoneshe njia zake, uishije kwenye maisha hayo. Kwa hiyo kama bado unampokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, lazima uishi maisha ya kuomba. Lazima uishi maisha ya kuomba. Jambo la pili, unaomba ili utake nguvu ya Mungu. Nguvu ni uwezo wa kusababisha. Sasa hiyo nguvu hatuitaki kwa sababu ikae tu kwenye mwili, iwe ni nguvu ambayo iko dhahiri. Biblia kwenye Matendo ya Mitume 4 anasema kwamba wale jamaa walipoomba, mitume walipoomba, baada ya wao kuomba kuna kitu ambacho kiliendelea. Walihubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Tunaomba ili tupate ujasiri, hatuombi ili tubaki wanadamu wa ovyo. Kwa nini tunaomba na tunabaki wa ovyo? Ni kwa sababu hatuna lengo la kuomba. Jamaa walipokwenda kwenye maombi, angalia kina Petro kuanzia kwenye Matendo ya Mitume 2 pale, wameanza tu kuomba, wameliamsha watu, wanapona, watu wanaokoka, ila sisi tunaomba na tunajifungia tu ndani. Bado na somo lingine ambalo bado litakuwa ni somo la swali. Kwa nini roho wa wengi anaongeaga tu kwenye chumba cha maombi? Kwa nini roho hatuongozi sisi kwenye maisha yetu ya kawaida? Mungu wa wengi. Kwa nini Mungu wa wengi? Kwa nini roho wa wengi anaongeaga tu kwenye vyumba vya maombi? Ila ukimkuta kwenye maisha ya kawaida huwezi ukaamini kwamba ni yule ambaye alikuwa na shandaraizi kwenye chumba cha maombi. Kwa nini? Ni kwa sababu ni Mungu wa mazoea. Na moja kati ya dhambi kubwa ambayo itatuchukua wengi ni kumzoea Mungu, ni kufanya huduma zake kama mazoea. Hilo ni anguko. Yaani unaomba kwa mazoea, unanena kwa lugha kwa mazoea, unahubiri kwa mazoea. Hilo pia bado ni anguko lingine. Ndio maana kwa sababu ni kwa mazoea, ndio maana hakuna matokeo yanayotokea baada ya wewe kufanya unachoita huduma. Jambo lingine, tunaomba ili kupata direction ama mwongozo. Kitabu cha Ezra sura yake ya 8 anasema kuna watu walifunga pale kwenye mto wa Ahava, wakataka kutoka kwa Mungu kupata uelekeo ama direction. Sasa wewe unaomba kwa nini? Yaani bado unaomba lakini bado kuna vitu umekwama, mwongozo haupati. Hiyo bado pia ni shida. Jambo lingine, tunaomba ili tupone. Tunaomba ili tupone. Na huko kupona ni kanuni. Kupona hakuji tu kwa sababu umeomba. Kuna ambalo unatakiwa kufanya baada ya wewe kuomba. Anasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Ila jambo lingine la mwisho ni kuacha dhambi. Unaomba Mungu, labda pengine kuna vifungo fulani vinakufunga, dhambi fulani za uzinzi, za kujichua, za ulevi na kadhalika. Unaomba Mungu ufunguliwe, lakini bado una kazi ya kufanya. Mungu haponyi kwa sababu unaomba. Mungu anaponya kwa sababu anayetaka kuponywa amefuata kanuni. Nitakuja na maelezo mengine kwa ajili ya somo hili, lakini kwa sasa niishie hapa. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.